Msongo wa mawazo unatajwa na wataalamu wa afya kuwa ni sababu ya watu wengi kupata matatizo ya afya akili kwenye jamii. Hali hiyo huchangia kushamiri kwa vitendo vya ukatili hapa nchini. Ripoti kamili na Martha Sambo.
Kauli hiyo imetolewa na afisa wa ustawi wa jamii kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ambaye pia ni mratibu wa afya ya akili na msaada wa saikolojia, Subisya Kabuje, katika mafunzo kuhusu afya ya akili na msaada wa saikolojia yanayotolewa kwa wataalamu wa afya, maofisa ustawi wa jamii na maofisa maendeleo ya jamii yanayofanyika jijini Mbeya. Kabuje amesema kukithiri kwa matatizo ya afya ya akili kumeongeza idadi ya matukio ya ukatili ikiwemo mauaji, vipigo na majanga mbalimbali.
Matatizo ya afya ya akili kwa ujumla yako mengi, ndio maana mmeona kumekuwepo na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili. Tumeshuhudia wananchi wengi wanajiua, wananchi wanaua wenzao, lakini tumeshuhudia matendo ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto yameongezeka, lakini pia na majanga mbalimbali. Kwa mfano kwa nchi yetu tuna ugonjwa wa COVID ambao unaendelea. Kwa hiyo sasa huduma hii mafunzo haya yatasaidia sasa kuhakikisha kwamba nini, hao wanaopata mafunzo badala ya kutoa huduma wakiwa tu maofisini, tunaamini kwamba sasa wataenda kwenye ngazi za jamii kufanya mikutano mbalimbali, lakini wananchi wale wenye matatizo wajitokeze ili waweze kupata huduma ya afya ya akili na ya kisaikolojia ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinawasibu wananchi wetu.
Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya, Katibu Tawala Msaidizi sehemu ya mipango na uratibu Emmanuel Kilundo amesema mafunzo hayo yatatoa mbinu mpya kwa wataalamu namna ya kuihudumia jamii na kupunguza matatizo ya akili.
Katika jamii zetu tumekuwa na watu wana misongo ya mawazo kupitia changamoto mbalimbali za maisha, lakini kupitia mafunzo haya wahudumu wetu wa afya watapata nafasi ya kujua namna ya kuweza kuwasaidia na namna ya kuweza kuzifikia zile jamii ambazo zinakutana na changamoto za namna hiyo, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba afya ya akili ni kitu ambacho kinamkumba kila mtu kwa nafasi yake, watu ambao kwa maofisini, watu ambao kwa majumbani, katika ngazi ya familia, kila mmoja kwa namna fulani anakuwa na changamoto za afya ya akili. Kwa kupitia mafunzo haya, maanake tuna uhakika kwamba wataalamu wetu watajengewa uwezo ambao watawasaidia kuweza kuzisaidia zile jamii ambazo zipo katika maeneo yao.
Dr. Salum Manyata ni mganga mkuu mkoa wa Mbeya. Anasema mafunzo hayo yataongeza ari kwa wataalamu wa afya na maofisa ustawi wa jamii pamoja na maofisa maendeleo ya jamii kukabiliana na vitendo vya ukatili katika jamii vinavyosababishwa na msongo wa mawazo.
Ambapo tunaenda kuangalia namna ya kuangalia msaada wa kisaikolojia kwa watu ambao walipata majanga, pengine kwa sababu wakati mwingine ndo anayeleta fedha kwenye kaya, ndo anayelea, mfano mama anaugua, ndo analeta chakula, anayelea watoto. Kwa hiyo kunakuwa na misongo mikubwa sana kwenye familia unapotokea janga lolote la kiafya. Na mara nyingi hii tumekuwa tukiondoa baadaye inakuja kutetea shida, watu wanakuwa na vitu vimegandamana kichwani, wana msongo mkubwa, na namna ya kuondoa ndo unakuta wanaweza kuwa wanaingia kwenye violence, wanaingia hata kwenye masuala ambayo yako kinyume cha utaratibu wa kijamii.
Akizungumzia lengo la mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Fides Tanzania, John Ambrose, ambaye pia ni mratibu wa mafunzo hayo, anasema wamejizatiti kuongeza uelewa kwa wataalam ili kurahisisha utendaji katika jamii.
Kikubwa ambacho kipo ni swala zima la wao pia kujikinga kabla hujawakinga wengine, kujihudumia kabla hawajahudumia wengine. Na tukizungumza swala zima la afya akili, tutatizama afya akili kwa ujumla wake na vitu ambavyo vinapelekea changamoto hizo za afya akili na namna ambavyo unaweza kukabiliana pia na swala zima la afya akili. Lakini kikubwa ni makundi maalum ambayo yanahitaji kama watoto, wanawake wajawazito, walemavu na watu wenye mahitaji muhimu pia watajengewa uwezo kwa lengo la kuwasaidia watu katika jamii nzima. Tunaamini kwamba akili ndio thermometer yanayoangalia masuala ya changamoto za dunia. Na sasa hivi joto la kisaikolojia na afya akili limepanda, ndio maana unaona matukio kadha kadha kama alivyosema mgeni rasmi wazi kwamba ni jambo lililoko dhahiri kwamba hali sio shwari sana na matukio kadha yanaungana kwa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya afya akili. Lakini ukichagua Kuishi vyema ina maana zingatia afya yako akili, na kunazingatia vipi? Ni swala zima la matumizi ya dawa za kulevya, pombe na kujiingiza katika mambo ambayo usiyoweza, usiokuwa na uwezo ya kudhania tu.
Mkurugenzi huyo ameongeza kuwa wanatarajia matokeo chanya katika mapambano dhidi ya majanga mbalimbali yanayosababishwa na uwepo wa matatizo ya akili katika jamii.
Matarajio haya tunategemea kuwa na ustawi wa jamii ambao ni jamii iliyostaarabika yenye kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinawakabili kwa kadri ya uhitaji wao unaohitajika. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutakuwa na ongezeko la watoa huduma stahiki kwa jamii ambayo inatuzunguka sisi watu wa Mbeya na watu wa pembezoni.
Mafunzo hayo ya siku 5 yamehusisha wataalamu wa kada ya afya, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wa halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa namna bora ya kukabiliana na matatizo ya afya ya akili na kutoa msaada wa kisaikolojia ili kupunguza vitendo vya ukatili na majanga mbalimbali yanayoikumba jamii.